No, what I want to say is, what do you feel about the day today? Wycliffe is
A wonderful party. I'm very privileged to be invited.
Oh my gosh, oh my gosh. That's and kuhusu jina anasemaje jamani? Yani, I mean, your name and your, is it Wycliffe, you are working together kazi.
Yeah, we work almost.
Almost. Thank you, thank you very much. Is it in Zanzibar?
Yeah, in Zanzibar.
Wow, that's nice. And here we have our brother. Tell us what's your name, please.
My name is Brad.
That's Brad. Oh my gosh, Brad. Brad. Mkude. Mkude wewe ni nani? Listen now. Here we have our Brad. This is our for
For Wycliffe, especially Wycliffe, yeah.
Yeah, it's special for Wycliffe. Oh my gosh, here. Sasa wenyewe wenye marafiki zenu wamekuja hapa kutoka Mbeya. Serious. Ah, yeah. So we are very and that's your wife.
My wife, yes.
Really? Oh my gosh. Oh my gosh. And you look, I mean, you look together and you look lovely. That's nice. Yeah. And what do you feel?
Sorry?
I mean, what do you feel? I mean, what do you feel? Jamani, hapo nimeulizaje? I mean, what do you feel about today? About anything in general, yani kwa ujumla vyote.
Oh, it's been a wonderful day.
Yeah, it is a wonderful day. And you know what? That boy over there want to see both of you there. Now, studio, please, can you give us a music? And our friend Brad, and I forgot it. And I forgot your name. Yeah, what's your name?
Talal.
Talal. Talal. Thank you. Talal and Brad. Steffi. Oh my gosh, Steffi. Ah, yeah, but for us, you know, girls in our country, some places, the name like Shida, Havinitishi. Jamani. But that's a, what, so, Steffi, Steffi, Steffi. You man, is the name you see now. Steffi. That's lovely. Beautiful. Wengine, what's the name of your wife? Matatizo, shida. Havinitishi, vitakutishaje? But here we have Steffi. And now, we want to go there, you know, because I mean, that boy over there, I want to just shake your hands and see. Yeah, just one of you. Yes, and you here. Studio. Studio ngoja.
The club isn't the best place to
And our friend here.
Up?
Ngoja kwanza, wewe ni Mtanzania mwenzetu?
No, from South Africa.
Where are you come from? South Africa. Bro. Bro, you are South Africa.
Yes,
From South Africa and
and I work in Zanzibar, and Wycliffe is my friend.
bro, mbona unafanana na Pierre yule? Do you know Pierre hiyo chi? Mbona you look the same? South Africa kweli?
No, I don't know him.
Ah, bro, bro. Ah. Mbona hizi ndevu kama za watu wa Mwenge bwana? Bro, hapana bwana. Ah. Huwezi kutuibia wa South Africa. Leo ujue. Pastor umeona Facebook, yaani anaweza katulia hivi kapiga milioni yake moja hivi. Unaona pastor ni wewe mwenyewe. Baba sawa. Ndio maana mama unajua alivyoomba mwenyewe nimependa. Unajua wengine wangeanza hapa, Bwana, mapepo kwenye kachumbari. Kachumbari na pilipili mapepo yatakaa. Ndio mapepo hiyo. Na kanisa lake sasa Kiingereza ndio kingi kingi. Na kanisa lolote ambalo Kiingereza ni kingi, hamna mtu anaweza akashikwa na mapepo. Juu mapepo mengi hayajui Kiingereza. Serious, unajua mapepo mengi kujua kama mapepo hayajui Kiingereza, wewe pepo likishaanza kufanya liulize unatokea wapi? Nasikia Mbagala Kizuiani. Unajua kwa vyovyote. Unatokea wapi? Gongo la Mboto. Hamnaga pepo yoyote atasema unatokea wapi? Natokea Upanga. English hapo kuna mageti kule. Familia ina mbwa, pepo anaendaje kukaa? Serious. Pepo anaendaga huko kwa bibi nani? Bibi hamna pepo anaenda kwa kijana. Wananichoshaga wale. Na mimi najua ingawa anko wetu anaweza kaombea na sauti yake ya Kisukuma imekaa vizuri. Ile pepo anayumba. Lakini najua Zanzibar vile wakiombea mapepo, maana mapasta walikuwa na wasiwasi na sauti za mapasta za Zanzibar, lakini walikuwa wanaombea mapepo. Sababu najua pasta wetu kama huyu ambaye ni huku bara alikuwa anaombea pepo. Pepo tena kwa sauti ya nyumbani kule Usukumani, pepo mwenyewe anayumba.
Ninakuamuru. Kabla hujasema kwa jina la Yesu, pepo kaishaondoka. Sasa Zanzibar sijui wanaombeaje, si serious pastor. Zanzibar sasa oe pepo. Pepo toka. Weji pepo toka huko. Pepo mwenyewe anajifili, are you serious? Lakini najua kwa jina la Yesu linaondoka. That's very nice. Okay, tualiko sasa. Kwa heshima niombe mwende pale mketi, lakini pia niombe please. Please. Waeleze kwa Kiingereza hivi. Sasa ndio tujue kama ulikuwa masomo usomi umekuwa mpiga picha, ueleze sasa. Wakaeje? Please can you tell them? Please. Usije ukapiga miguu tu, eleza. Come closer what? Bro, twende. Wewe nakujua kwenye shule ukuzingatia masomo, ndio maana mpaka sasa hivi hali imekukuta hii. Sasa eleza in English, you want them to sit there? How? In English please. Mama waziri yuko pale, naibu waziri yuko pale, mbunge wa Ilemela. What do you say?
Get ready to take
Nini? Nini? Hebu go slowly by slowly.
Get ready to take a picture.
Okay. You ready? Thank you. Thank you.
Me and my friends at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow.
Picha, mimi najua wewe ndoto yako kubwa ilikuwa, una ndoto gani? I want to be a pilot, lakini kazi imekukuta hapa sasa. I want to be a pilot, ukafika form 4. Nataka kuwa mwanajeshi, umefika sasa hivi, chochote mkono mradi uende kinywani. Sasa piga picha bro. Piga picha wasomi hao, sawa, very nice. Piga picha. Okay, so you okay? Wow, that's nice. FSND. Okay, now, no, because I want to try another song, a very good. Roho ya ubinadamu. Jana Mheshimiwa Rais alikuwepo Dodoma. Aliye tukio kubwa la mji wa serikali ukawepo kule. Lakini bado ungeweza kuwa na sababu kubwa tu kwamba mimi bwana siwezi kuja, mtaniwakilisha, unaingeeleweka, lakini ukaendesha gari leo ukaja huku kwa ajili ya tukio hili kubwa. Na ingawa umechelewa mpaka sasa hivi, unajua kuna viongozi wengine wanaanza bwana tunataka tuondoke, tuna mambo ya serikali, bado umeendelea kuwa na Ilemela na uko na sisi kuchagua. Na mimi mama, sababu mimi mwenyewe naoa mwezi wa 6. Mimi labda jiongeze kwa sababu mimi mwenyewe ni mgogo na sisi wagogo ni omba omba, haleluya. Na sisi tunaomba kwa sababu tunafuata neno la Mungu, neno la Bwana linasema ombeni nanyi mtapewa, haleluya. Sasa mama, baby na mimi kuja naye nimlete muone wewe. Nimlete hapa. Baby njoo ushikane mkono na naibu waziri na studio ngoja na ukawaambie wakwe. Sasa familia ya Pilipili ni kubwa jamani. Mama atakuwepo kwenye shughuli. Mama Yakobo sitakuwepo kwenye shughuli kabisa. Sasa unaona, baby hebu njoo. Jamani.
Hello, it's me again, Mr.
Jamani jamani.
Burudani. Take away the pen. Pole kwa kuchelewa, si unajua foleni.
Asante.
Nawapa vidonge kutuliza.
Ngoja studio tulia. Baby yangu tulia hapa. Baby hapa nashukuru jamani maex wote waliopita. Na Bwana alikuwa anakuandalia. Mimi sijatokea Kenya lakini na leo kutoka Dodoma. Haleluya. Na mama ni mama yangu kabisa. Alafu mama huyu ni binadamu. Huyu hata tulikuwa na chat anaongea vizuri kabisa. Kama amefuatilia show yangu ya TBC1, ananiambia mwanangu unachekesha na uko vizuri. Mama, hebu mwambie neno moja huyu. Tutokee kwenye video. Kaka naomba upige tena, wewe ndio upo single, piga picha kabisa. Mama, hebu sema neno ili akawaambie wako, maana anaenda kupiga picha mama, huwezi kuamini Pilipili watu wanaojuana nao. Mama sema neno. Sema neno.
Kwanza jina lake ni la mdogo wangu anayenifuata mara ya tatu, na kina Philomena siku zote ni wapole, ni wataratibu, wana heshima. Kwa nina imani Philomena atakwenda pia kuwa anayejua kusema neno asante, anayejua kusema neno samahani. Maneno hayo mawili yatawajenga katika ndoa yenu. Asante.
Asante sana. Ya. Kwa hiyo Philomena, nafikiri umemsikia mama vizuri. Ukiniacha mimi, hujaniacha mimi, umeiacha serikali. Bwana, asanteni sana, Mungu awabariki. Mama, asante sana.